Sasa tunaanza darasa. Leo tutakuwa na Kristo George ambaye atafundisha juu ya utimilifu wa Kristo mwenyewe na mambo mengine mengi ambayo atasema yeye. Tunaingia darasani kwa muda wa nusu saa, dakika 30, ambayo tutasikia maneno kutoka kwa Kristo George. Baada ya hapo kuna wengine watapata nafasi ya kuongeza maneno kutoka kwake. Hivyo basi nitumie nafasi hii kumkaribisha Kristo aje kuzungumza maneno. Jamani, makofi kwake. Kidogo jamani, tuongeze tena. Kristo, karibu sana.
Asante sana. So nashukuru sana kwa ajili ya hii nafasi, na nashukuru uongozi mzima wa kanisa kuweza kunipa nafasi na mimi nipate kuchangia kama tulivyo kwenye hii vita ya kuendelea kutangazia ulimwengu kwamba sisi ni kizazi ambacho ni kizazi kisicho dhambi. Kwa na mimi leo nafurahi kwa ajili ya kuweza kucontribute juhudi ya kuweza kuendelea kuambia ulimwengu mzima kwamba sisi ni kizazi kisicho dhambi. Kwa kiasi kikubwa watoto wa Mungu wamekuwa kama vile hawaelewi au labda hawaelewi, lakini nachojua ni kwamba Yesu, kuna wakati fulani Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake na akasema kwamba mkinifuata mtaifahamu kweli. Kwanza alisema kwamba mtakuwa wanafunzi wangu, na mtakuwa wanafunzi wangu mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itaweka huru. Lakini uzuri wa wale wanafunzi na kitu ambacho kinamfanya mwanafunzi kuwa mwanafunzi ni kwamba walipata kuuliza swali, kwa sababu ni kama vile walikuwa hawamuelewi Yesu. Yaani walimuuliza, utatufanyaje kuwa huru wakati sisi hatujawahi kuwa watumwa wa mtu yeyote? Kwa hivyo Yesu akamwambia kwamba as long as nyie mnatenda dhambi, nyinyi mtakuwa ni watumwa wa dhambi. Kwa maana uhuru ambao alikuwa anauzungumzia pale ni uhuru kutoka kwenye dhambi, yani freedom from sin, uhuru mbali na dhambi. Lakini sasa ni vizuri wana wa Mungu tuelewe hii dhambi ikoje na ilikujaje na kila kitu kikoje. Tukiangalia Yesu alivyokuja kwenye Yohana 3 mstari wa 16, mstari ambao na hakika tumezoea. Anasema Yohana 3:16, anasema maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. So mpaka hapa tunaona kwamba Yesu alikuja ulimwenguni, lakini hakuja mtupu, alikuja kuleta uzima wa milele. Sasa kama Yesu alileta uzima wa milele, manake lazima tukubali kwamba huo uzima haukuwepo, ndio maana akaamua kuleta. Lakini sasa kama uzima haukuwepo, nini kilikuwepo hadi akaamua kuleta huo uzima? Sasa tofauti kama uzima haukuwepo, manake ilikuwepo mauti. Manake kwa Mungu yani huwa ni amenyoka, yani ni mauti mauti au uzima uzima. Yani ni vitu ambavyo vimenyoka, hakuna intermediate, hakuna yani uwanja wa katikati. Kama ni uzima ni uzima, kama ni mauti ni mauti. So kama Yesu alileta uzima, manake mauti ndio ilikuwa inatawala, hakukuwa na uzima. So tukisoma pia mstari mwingine wa Korinto wa pili, no, ni wa Korinto wa kwanza 15. Bible inasema hivi, Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 56. Bible inasema hivi, uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Sasa tayari tunajua kwamba Kristo alileta uzima, na alileta uzima kwa sababu mauti ndio ilikuwa inatawala, hakukuwa na uzima. Sasa hapa tunapata insight kidogo kuelewa kwamba uchungu wa mauti ni dhambi. Yani kama let's say kuna chai, afu nikasema uchungu wa chai ni majani, maana yake ni kwamba nikiongeza majani chai ndio inazidi kuwa chungu zaidi. Kwa hapa anaposema kwamba uchungu wa mauti ni dhambi, ni kwamba kitu kinachofanya mauti kuwa mbaya zaidi ni kuongeza Ni kuongezeka kwa dhambi. Lakini pia anasema nguvu za dhambi ni torati. Manake ni kwamba kama kulikuwa na dhambi, so hapa tumeongelea dhambi, lakini pia tumeongelea mauti, lakini pia tumeongelea torati. Kwa tumeambiwa kwamba uchungu wa mauti ni dhambi. Maana kitu kinachofanya mauti kuwa mbaya zaidi ni dhambi. Lakini pia tumeambiwa kwamba nguvu za dhambi, yani kitu kinachoipa dhambi nguvu ni torati. Si ndio? Kwa torati inaipa nguvu dhambi, dhambi inapozidi kuwa kubwa zaidi, mshahara wake pia ni mauti, na hiyo pia tunafahamu. Sasa naomba tujifunze, kwa sababu Yesu alileta uzima. Kwa tuangalie hivi vitu vitatu ni vitu ambavyo hakikai kimoja kimoja, ni vitu ambavyo vikikaa vinakaa vyote kwa pamoja. Kwa kama mtu yuko chini ya dhambi, manake ni obvious yuko chini ya torati, lakini pia mshahara wa dhambi pia ni mauti. Kwa manake huyo mtu pia yuko chini ya mauti. Lakini ningependa kwanza tuanze kuangalia dhambi ili kujaje kwaje na ikoje ikoje. Tutasoma sura moja, Warumi sura ya 4, tuanzie mstari wa Warumi 5, tuanzie mstari wa 12. Bible inasema hivi: kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, si ndio? So hapa tunaona kwamba kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi kuingia ulimwenguni mauti pia kapata kuingia, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. 13 anasema maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. So dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Maana yake ni kwamba sheria ilikuja kuhesabu dhambi. See? Na dhambi haihesabiwi bila sheria. So tuendelee. 14 anasema walakini mauti ilitawala tangu Adam mpaka Musa, nayo ilitawala hata ambao wasiofanya dhambi ifananao na kosa la Adam, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini ile karama haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. 16 Wala kadri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi si kadri ya kile kipawa, kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokea wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. So ukiona hapa, yani kuna point moja kama vile ameirudia sana, lakini ni kitu kile kile. Anachozungumza hapa tu ni kwamba kupitia kosa alilofanya Adam ilipelekea dhambi kuingia ulimwenguni. Lakini ile dhambi haikuishia kwa Adam peke yake. Maana kila mmoja aliyezaliwa kwa mwili hii dhambi ilimfuata na ikahesabiwa kwa watu wote. So let's say sasa kama huyu, tuseme huyu ndo mwanadamu wetu sasa. Okay. So huyu mtu ana dhambi, ni mwenye dhambi, ameingizwa katika hali ya wenye dhambi. Lakini hii hali ya wenye dhambi hajaipata kwa sababu alifanya kitu fulani au hakufanya kitu fulani. Ameingizwa kwenye hii hali kwa sababu Adam alifanya kosa. Kupitia ile kosa dhambi ikaingia ulimwenguni, na hiyo dhambi ikatawala watu wote. Kwa wote wakahesabika kama wamefanya hiyo dhambi. Kwa huyu mtu akawa ni mwenye dhambi na dhambi ikawepo hapo. Lakini pia tunaambiwa kwamba dhambi ilikuwa haihesabiwi kabla ya Torati. So maana huyu mtu alikuwa ni mwenye dhambi, lakini dhambi haihesabiwi bila Torati. So alikuwa nayo. So muda umeenda, finally ikaja Torati. Sasa mpaka hapa nataka tu tuelewe, ili mtu ajijue kwamba yeye ni mwenye dhambi, sio kwa sababu alifanya kitu fulani, si ndio? Yaani ni kwa sababu Adam alifanya kosa, kupitia ile kosa dhambi ikaingia, kwa hiyo dhambi ikahesabiwa kwa watu wote. Regardless kama walifanya kosa linalofanana na Adam au la, lakini dhambi iliingia kwa watu wote. So kama hiyo dhambi iliingia kwa watu wote, so huyu ndio mwanadamu wetu. Huyu anaweza kaa mimi, anaweza kaa wewe. So hii ndio dhambi ambayo alikuwa nayo. So baada ya hapo ikaja sasa Torati. So Torati ilipokuja pale juu tumesoma tukasema kwamba dhambi haihesabiwi bila Torati, maanake Torati ni kihesabu dhambi, si ndio? Lakini hapa anaendelea tena kusema kwamba lakini sheria iliingia, mstari wa 20, Warumi 5:20, anaendelea kusema kwamba lakini sheria iliingia ili lile kosa liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ikawa nyingi zaidi. Kwa hapa anasema lakini sheria iliingia ili lile kosa liwe kubwa sana. Kosa gani? Kosa lile la Adam ambalo ndio lilipelekea dhambi kuingia. So Torati kuja kwake ilikuja ili kufanya lile kosa liwe kubwa sana. Sio kuondoa kosa. Yaani ilifanya ile kosa liwe kubwa sana. Tatizo ni kwamba Torati ilivyokuja, yani imekuja kidesign fulani kama vile ni kitu fulani ambacho ukikifuata kama vile ndio kinakuondoa na dhambi. Yaani imekuja kama kitu fulani ambacho ukikifuata ukakisikiliza kama vile ndio kinakupa maelekezo, kama vile hii ni dhambi, kwa hiyo ukinifuata mimi utakuwa umeokolewa na dhambi. Kwa watoto wengi wa Mungu wanaona kama vile Torati ni kifaa fulani ambacho kama vile kinaondoa dhambi au kina, yani kama vile kinatutenga na dhambi, lakini uhalisia huko hivyo. Yani Bible haituambii hivyo. Bible inasema Torati ilikuja ili lile kosa liwe kubwa sana. Lakini pia tukisoma sasa mpaka hapa tushaelewa dhambi ilikujaje na tulipataje dhambi. So tunaenda kuangalia Torati. Warumi 7. So Warumi 7 tuanzie mstari wa 7. Bible inasema tusemeje basi, Torati ni dhambi? Hasha. Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama Torati isingesema usitamani. Sasa tunaposoma Bible inabidi tuelewe huyu alikuwa ni mwandishi wa hiki kitabu, I believe alikuwa ni Apostle Paul, alikuwa anaandika. Sasa inabidi tu tuelewe kwamba huyu naye alikuwa ni binadamu, naye alikuwa pengine na kalamu na karatasi, naye alikuwa amekaa chini anaandika. Kwa basically alichokuwa anaandika ni kitu ambacho ndo kilikuwa kwenye ufahamu wake, anakiweka kwenye karatasi. So hapa anawaandikia Warumi, anasema hivi, tusemeje basi Torati ni dhambi? Hasha. Walakini nisingelitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa nisingalijua kutamani kama Torati isingalisema usitamani. Kwa Paul anasema kwamba asingejua kutamani kama Torati isingalisema usitamani. Anasema lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. So hapa anarudia tena kusema kwamba dhambi bila sheria inakufa. Kule tuliona kwamba dhambi ilikuwepo ulimwenguni lakini haihesabiwi isipokuwepo sheria. Kwa maana sheria, kwa maana nyingine, mbali na kuita ni kihesabu dhambi, mbali na kusema kwamba Torati ilikuja ili dhambi iwe kubwa zaidi, hapa pia tunaona kama vile dhambi ni kama Torati ni kihuisha dhambi. Kwa sababu hapa anasema dhambi, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Dhambi bila sheria imekufa. Kumbuka kule kwenye Wakorinto tumesema nguvu za dhambi ni Torati. Kwa anaporudia hapo kusema kwamba dhambi bila Torati imekufa. You see? Kwa Torati manake hapo ni kihuisha dhambi. So anaendelea hapo kusema kwamba lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Maana yake ni kwamba huu ni mwanadamu tayari ni mwenye dhambi. Alifanya dhambi kwa nini? Sio kwa sababu ya kitu alichokifanya, kwa sababu ya kosa Adam alifanya, dhambi ikaingia ulimwenguni ikampata pia na yeye. Sasa ilipoingia Torati, akahubiriwa Torati kwenye akili yake. Ilichofanya Torati, tunaambiwa hapo kwamba dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Namba mstari wa 9 anasema nami nilikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri dhambi ilihuika nami nikafa. Nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, kwa hiyo ikaniua. Basi Torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na yake ni njema. Kwa anachosisitiza hapa ni kwamba ujio wa Torati sio kwamba ulikuja kuondoa dhambi. Tatizo ni kwamba wengi tumeelewa hivyo kwamba ilikuja kama vile kuondoa dhambi, lakini Torati haikuja kuondoa dhambi. Torati in fact ilikuja kama vile kuthibitisha dhambi. Umeona? Yaani Torati haikuja kama tiba ya dhambi. Torati ilikuja kama kipimo cha kutuonesha sisi tuna dhambi kiasi gani. Umeona? Kwa anaposema hapa kwamba Mwanzoni alikuwa hai, lakini torati ilipata nafasi. I mean, dhambi ilipata nafasi kwa ile amri ambayo ndio hii torati ambayo huyu mtu alipata kuhubiriwa hapa. So huyu mtu mwanzoni alikuwa na dhambi, amri ilipokuja, amri yenyewe ilimwambia, katoa mfano hapa, amri imemwambia usitamani, lakini kilichotokea in fact sio kwamba eti hakutamani. Ile amri in fact ndo iliipa nafasi hii dhambi ndani yake kufanya kila namna ya kutamani. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuja kuendelea hapa kusema kwamba nikaona ile amri, Warumi 7:10, nikasema nikaona ile amri iletayo uzima ya kwamba kwangu mimi ilileta mauti, kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, kwa hiyo ikaniua. Mstari wa 13 anasema basi je, ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu? Kwangu mimi? Hasha, bali dhambi ilionekane kuwa ni dhambi hasa ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ya ile njema, kusudi kwa ile amri dhambi izidi kuwa mbaya mno. Kumbuka hapa amesema kusudi kwa ile amri dhambi izidi kuwa mbaya mno. Kwa ile amri dhambi izidi, sio kwamba kwa ile amri dhambi iondoke, au sio kwamba kwa ile amri dhambi labda uikwepe. Kusudi kwa ile amri dhambi izidi kuwa mbaya mno. Kumbuka kule nyuma pia amesema kwamba ile amri iliingia ili lile kosa liwe kubwa sana. Kwa hapo unaweza kuconnect. Amri iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana. Lakini pia kusudi kwa ile amri dhambi zidi kuwa mbaya mno. Lakini kule nyuma pia kwenye Wakorinto kasema kwamba nguvu za dhambi ni torati. Unaona? Maana as long as torati ipo, dhambi inaendelea kuwa na nguvu. Lakini sasa Yesu akaja, na Yesu alichofanya alikuja kuleta uzima, ndio? Sasa kama Yesu alileta uzima, manake akileta uzima hapa, manake inabidi aondoe mauti, si ndio? Kwa nini aondoe mauti? Kwa sababu ukisoma Yohana 1 ile inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, si ndio? Kila kitu kiliumbwa naye. Anasema pale mambo, afu baadaye anasema kwamba ndani yake ndimo mlimokuwa na uzima. Lakini pia anasema huo uzima ndio uliokuwa nuru ya watu. So tumeanza pale Yohana 3:16 anasema kwamba nilikuja ili kila aaminiye awe na uzima wa milele. Lakini huo uzima pia ulikuwa ni nuru. So kama huu uzima pia, so huu uzima ulikuwa ni nuru. Sasa kama uzima ulikuwa ni nuru, manake mauti ilikuwa ni giza, si ndio? Sasa pale chini tena Yohana 1 anaendelea kusema kwamba nayo nuru yang'aa gizani wala giza haikuliweza. Kwa nini? Kwa sababu nuru na giza yani haviwezi vika coexist, yani haviwezi vikakaa vyote kwa pamoja wakati mmoja. Yani ni kimoja tu ndo kinaweza kukaa. So kama Yesu ili tuseme kwamba Yesu alifanikiwa kuleta uzima ambao ni nuru, manake giza liliondoa kabisa. Inabidi lisiwepo kabisa. Na kama giza liliondoa kabisa, manake inabidi mauti hayo amefanyaje? Ameiondoa. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, hivi vitu vitatu hakikai kitu kimoja kimoja. Kama mauti ipo, kwamba uchungu wa mauti ni dhambi. Kama Yesu ataondoa tu mauti kwa kuleta uzima, alafu akaacha dhambi, bado kazi yake inakuwa haijakamilika kabisa. Umeona? Bado kazi inakuwa haijakamilika. Kwa maana yake ili Yesu afanikiwe kuondoa mauti 100% lazima alete dhambi. Kwa sababu kama Mungu ni Mungu wa protocol, si ndio? Yaani ni wa utaratibu. Mshahara wa dhambi ni mauti. So haiwezekani eti Yesu aondoe mauti alafu alete uzima, lakini huu uzima abakize dhambi, afu hii dhambi bado mshahara wake ni mauti, na Mungu hawezi kujipinga, na mshahara wake wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo dhambi inaleta mauti, halafu Yesu asema kwamba ameleta uzima ambao ni nuru, ambao manake kaondoa giza, ambao manake kaondoa mauti, lakini aache dhambi. Kwa sababu ni kama vile atakuwa ameleta nuru, lakini kama vile katuachia kama chombeza fulani ya giza, kitu ambacho hakipo. Inabidi akileta nuru, nuru ipatikane 100%. Kwa maana yake ili afanikiwe kuondoa hapa, inabidi pia aondoe na dhambi. So aliondoa dhambi Yesu, wote tunajua aliondoa dhambi akaleta haki. Si ndio? Ambayo hii haki of course tunaipata kwa neema ambayo inaenda kutupelekea kupata uzima. Lakini pia tunakumbuka kwamba nguvu za dhambi ni torati. Unaona? Maana kitu kinachofanya dhambi isimame ni torati. Yaani ni kama vile kama mimi ndio dhambi. Yaani maana hii miguu ndio torati sasa.
Maanake ukisema kwa aya, kama let's say niseme kama nguvu ya mfalme ni jeshi, si ndio? Mimi kama nataka kumwangusha huyo mfalme, lazima niangushe jeshi, si ndio? Siwezi eti nikienda kumwangusha mfalme, lazima niangushe jeshi. Alafu hilo jeshi ndo pamoja na mfalme, kwa sababu kitu kinachoendelea kumweka mfalme madarakani ni lile jeshi. So kama ningetaka kumuondoa mfalme lazima niondoe jeshi. So Yesu pia hawezi kufanikiwa kuondoa dhambi 100% kama akiacha Torati. Kwa basically lazima pia aiondoe na Torati. So alipoondoa Torati alileta imani, si ndio? So maana ni kwamba, so tusome Bible, I think ni Warumi 3. Warumi 3 tuanze 21, nasema lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na matorati, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana so hapa tunaona kwamba haki inapatikana kwa imani, si ndio? Tena anaizidi kusisitiza huku kwamba 23 anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. So, kuwa wapi kujisifu? Kumefungiwa nje. Kwa sheria ya namna gani? Sheria ya matendo? La, bali sheria ya imani. 28 anasema basi tunaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. So mwanadamu anahesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. So kama haki sasa hivi inapatikana kwa imani, maanake matendo ya sheria hayafai tena kwa ajili ya kutupa haki. In fact hayawezi kutupa haki. Ndio maana Yesu akaja kuleta uzima, lakini sasa kuleta huu uzima ulikuwa ni mchakato. Alikuwa tu haleti uzima, ilibidi alete uzima na apitie mchakato wa kuondoa mauti na kwa sababu hawezi tu kuondoa mauti afu basi, inabidi aondoe huu mlolongo mzima ili sasa aweke setup yake mwenyewe ambaye sasa kwa imani unaweza kuamini Yesu. Sasa kuna mtu ambaye nilikuwa naongea naye, yani ili ku clarify hapa, tunajua kwamba wanasema kwamba imani bila matendo imekufa, si ndio? Lakini sasa manake matendo ndio yanayothibitisha imani yako kwa Mungu, si ndio? Lakini sasa hapa matendo ya hii imani inayokupelekea haki ni matendo gani? Ni matendo ya, sio matendo ya Torati. Okay? Sio kwa sababu hapa 28 ameelezea kabisa, amesema basi tunaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Anahesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Sasa hii ni imani ipi? Maana basically ni imani ya kuamini kazi aliyoifanya Yesu, si ndio? Ambao kazi aliyofanya Yesu ni ipi? Ni kuondoa dhambi, si ndio? Ni kuondoa dhambi. So aliondoaje dhambi labda, si ndio? Labda tuangalie pia aliondoaje dhambi. So ukisoma again Yohana 1:29, pia ni mstari ambao tunaufahamu. Yohana 1:29 anasema kwamba siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake. Huyu ni Yohana Mbatizaji, anamwona Yesu anakuja kwake, akasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Sasa tunaposoma huu mstari, najua tumezoea kuusoma, lakini yani tuusome leo kwa njia ya tofauti. Tuusome alafu tuangalie, kwa sababu anayesema haya maneno ni Yohana. So maana Yohana alikuwa yuko pale anabatiza watu. I don't know, maybe walikuwa wamepanga mstari, wanakuja wanabatizwa, wanabatizwa, wanabatizwa. Sasa anasema siku ya pili yake kashabatiza we. Sasa kabatiza, afu kabatiza, kazamisha na batiza, afu baadaye akawa amesimama hivi. Alafu ghafla akamuona Yesu. Na akamthibitisha kwamba kwa ishara zote nilizoambiwa huyu ndio Yesu. Kwa akamwambia, jamani, tazama. Mnamuona yule pale? Yule ndio mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Sasa unajua ukiingia kwenye akili ya Yohana alivyokuwa anawaza akimuona Yesu, yeye alikuwa haoni kitu kingine. Alichokuwa anaona ni mwana kondoo wa Mungu aiondoe dhambi ya ulimwengu. Alikuwa haoni kitu kingine. Na hivyo naamini hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa tumuelewe Yesu. Mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Lakini pia pale chini anaendelea tena kusema kwamba Huyu ndiye nilinena habari zake ya kwamba kila kitu alisema. Alafu anasema tena siku ya pili yake 35, tutoke mpaka 35, anasema tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wanafunzi wake wawili. Alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake, akamtazama Yesu akitembea, akasema tazama mwana kondoo wa Mungu. Sasa ukiangalia hapa amerudia mara mbili kuonyesha kwamba yani kwenye kichwa cha Yohana Yesu was nothing, yani alikuwa ni mwana wa Mungu, ni alikuwa ni mwana kondoo wa Mungu. Ndicho alichokuwa anakiona Yohana. Na mwana kondoo wa Mungu alikuwa ni kwa ajili ya sadaka ya kuja kuondoa dhambi. Lakini pia tukiangalia Wakorinto tena wa pili, Wakorinto wa pili 5 mstari wa 21 unasema hivi, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Yeye asiyejua dhambi nani? Hapo ukisoma context alikuwa anamwongelea Yesu kwamba Yesu asiyejua hakujua dhambi, lakini alifanywa kuwa dhambi yenyewe. So huyu yani by the time Yesu anakuja kukomboa ulimwengu, huyu mwanadamu wetu alikuwa katika hali hii hapa. Ana amri ya Torati ambayo Torati ndo inahuisha dhambi. Kwa hiyo yani dhambi sasa ndo ilikuwa imemtapakaa kila mahali. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Torati. Kwa sababu Torati haikuja kuondoa dhambi. Torati ilikuja kumuonyesha huyu mtu ni mdhambi kiasi gani. Umeona? So dhambi ndio ilikuwa imemuingiza, lakini imekuwa hivi kubwa zaidi kwa nini? Kwa sababu ya hizo Torati. Kwa Yesu kuja alikuwa amekuja kwa ajili ya kumuokoa huyu mtu. Kwa Mungu alichofanya sio tu kwamba Yesu aliishia si kuchukua dhambi, yani ni kwamba Yesu alifanya kuwa dhambi yenyewe. Umeona? Lakini alifanya hiyo kuwa hiyo dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu, si ndio? So kama ni hivyo, maanake ni kwamba unachohitaji wewe kama mwana wa Mungu ni kuamini kazi aliyofanya Yesu, ambayo ni kazi ipi? Ambayo ni kazi ya kuondoa dhambi na kuleta uzima. Baada ya kuamini utapata haki kwa njia ya neema, ambayo haki itakupelekea mpaka uzima wa milele. Kwa that means kwa kumwamini Yesu, huyu mtu dhambi of course inaondoka kwake na anakuwa ni mtu mpya kabisa. Dhambi anakuwa hana tena kwa sababu hayuko chini ya sheria na kwa sababu pia anamwamini Yesu Kristo. Kwa dhambi inaondolewa kwa huyu mtu, badala yake inakaa haki ya Mungu sasa. Lakini pia amri inaondolewa, si ndio? Sasa kuna ule mstari ambao unasema lakini Yesu hakuja si kuitengua Torati, alikuja kuitimiza. Sawa, alikuja kuitimiza, alipomaliza kuitimiza akaiondoa. Sababu ndio ilivyo. Ukisome wa Efeso, tuanzie wa Kolosai 2. Wa Kolosai 2 inasema hivi. Kuanzia mstari wa 12. Tuanzie mstari wa 13. Anasema nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye akiisha kutusamea makosa yote. Aliwafanya hai akiisha kutusamea makosa yote. 14 anasema akiisha kuifuta ile hati, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Maanake kwenye mstari wa 14 tunaona kitu kinaitwa hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake. Sasa hii ni hati ipi? Hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu za Mungu ni Torati, si ndio? Sasa hapa anathibitisha kwamba akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. You see? Lakini pia anathibitisha zaidi kwenye Waefeso 2 pia anasema kwa maana yeye ndiye amani yetu, kuanzia mstari wa 14, kwa maana yeye ndiye amani yetu aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. So hapa alikuwa anaongelea mambo ya mataifa pamoja na Waisraeli. Anasema kwamba ngoja tuanzie mstari wa 12, Waefeso 2:12 anasema kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mlikuwa mmefarakana na jamii ya Israeli, mlikuwa wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani, au ni mataifa. Lakini sasa katika Kristo Yesu nyinyi mlikuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kwa mtu mmoja. Kwa anachoonyesha hapa ni kwamba kitu kilichokuwa kinatutenga mataifa na Waisraeli zilikuwa ni Ule uadui ambao umeletwa na zile amri. Kwa hapa anathibitisha kwamba akakiondoa kile kiambaza kilichokuwa kinatutenga, ambazo ndio hizo amri. Kwa hiyo yote ni kuthibitisha kwamba Torati Yesu aliiondoa. Kwa maana yake saizi ni wakati wa imani, sio wakati wa Torati tena. Lakini kama Torati iliondolewa ambayo ndio nguvu za dhambi, maana yake dhambi pia imeondolewa na sasa hivi tuko katika haki. Lakini vile vile dhambi mshahara wake ulikuwa ni mauti, lakini saizi kwa sababu tuna haki tunaweza kuwa na uzima milele. Kwa hiyo tuzidi kutangaza kwamba sisi ni kizazi kisicho dhambi, na tuna yani tuzidi tu kuelewa hivyo, tuelewe kabisa, sio tu kusema lakini bila kuelewa. Unasema lakini pia una uwezo wa kuelewa, lakini pia na kumueleza mwingine kwamba wewe hauna dhambi. Akikuuliza kwa misingi ipi, unaweza kumwekea, kwa sababu mtu ambaye anakiri kwamba ana dhambi mpaka sasa hivi, yani maana yake ameikataa kazi nzima ya Yesu. Yani ameikataa kabisa, ameikataa. Kwa sababu kukiri kwamba una dhambi manake unakiri kwamba wewe uko kwenye mauti. Na Mungu kama tulivyosema amenyooka. Njia pekee ya kupata uzima ni kwa njia ya haki, ambayo hiyo haki unaipata kwa imani. Lakini huwezi ukawa na haki afu bado unakiri kwamba wewe una dhambi. Yaani haiwezekani. Kwa Yesu alileta uzima, nao uzima ndio unaotawala mpaka sasa kupitia haki ambayo inapatikana kwa njia ya imani. Kwa asante sana.
Haleluya. Nahisi mmesikia vizuri. Kuna neno moja amelisema tamu sana. Yaani limenikumbusha vitu fulani hivi. Kuna neno amesema setup. Unajua kitu kinaitwa setup kwenye simu? Kuna ka setup fulani ambako kalikuwepo mwanzo haka hapa. Alafu akakaondoa haka ka setup, akaweka setup mpya. Yaani kama vile kwenye kompyuta unatoa Microsoft Word ya mwaka 2007, afu unaiondoa afu unaweka nyingine mpya ambayo na yenyewe ina vitu vyake ambao ni tofauti na vile vya kwanza. I say wewe ni baraka sana, saluti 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 mno. Kuna kitu fulani tulikuwa tunaongea na nadhani nahisi ni chumvi ya habari ya naomba chaki mara moja. Habari ya kumkimbilia na kumrudia. Alafu nilishangaa ile siku tunaongea kitu nikaona mambo mengi yanaanza kujengeka. Tukatoa mfano, hii ni Tanzania. Alafu kuna habari ya kukimbilia. Alafu kuna habari ya kuirudia. Huyu ni yule mtu. Huyu mtu anaweza akaikimbilia Tanzania na huyu mtu anaweza akairudia Tanzania. Hivi mtu anayeikimbilia Tanzania na mtu anayeirudia Tanzania ni nani ambaye ni Mtanzania? Utagundua mtu anayeirudia Tanzania ndio Mtanzania. Maana yake alikuwa Mtanzania akatoka alafu anairudia. Ila mtu anayeikimbilia Tanzania ni mtu ambaye sio Mtanzania ila anaenda Tanzania. Ni mkimbizi, yes. Kwa hiyo maana yake hiyo ni point namba 1. Point namba 2, mtu anayeikimbilia Tanzania, huyo mtu kwao kuna matatizo. Inawezekana kuna vita, inawezekana kuna magonjwa, inawezekana kuna nini. Ndio maana anaikimbilia Tanzania kwa sababu Tanzania kuna amani. Kwa hiyo mentality yake amekaa Tanzania katika mazingira ambayo nyumbani pakikaa shwari anatoka Tanzania. Yaani yupo Tanzania kwa kubipu fulani hivi. Yaani pakikaa shwari Tanzania kule nyumbani anarudi. Ila mtu anayeirudia Tanzania maana yake kule nyumbani haendi kwa sababu kwamba kuna shida, naenda kwa sababu ni nyumbani. Nyumbani ni nyumbani, anarudi nyumbani. That is the point number 2. Point number 3, huyu mtu akija, huyu mtu anayeikimbilia Tanzania, akifika Tanzania hatapewa nafasi nyeti. Kwa mfano labda mkuu wa mkoa, afisa usalama wa taifa, Kuwa mwanajeshi wa kanda ya fulani. Huwezi ukapewa mtu anayeikimbilia Tanzania. Kuna kasehemu fulani hivi atapewa apumzike na kufuata sheria zote za nchi. Ila huyu mtu aliyoirudia akifika kwanza wanampokea, bwana wewe umekuja bwana. Wewe ni wa kwetu bwana. Kwa hiyo maana ya kutoa mfano huu ni nini? Watu wengi wanamkimbilia Mungu kuliko kumrudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanamkimbilia. Kwa nini? Kwa sababu wana shida, wana matatizo, wana kila kitu. Kwa hiyo maana yake wanamkimbilia. Alafu wanakaa kwa Mungu katika mazingira ambao kwamba yakiisha wanatoka. Kwa sababu kama sio kwao vile. Lakini ukikaa katika mentality kwamba namrudia, maana yake hapo ni kwenu. Usikae katika mentality ya kukimbilia. Yaani hapo ndo umenena vyema. Kwa hiyo turudi kwa imani. Turudi kwa imani. Maana yake kumkimbilia kuna vitu ambavyo utakosa kwa sababu kichwa chako umekiweka katika mazingira ya unakaa kwa muda. Ila ukirudi kichwa chako unakuwa umekiwekea setup kwamba nimerudi nyumbani kufanya kazi na Baba. Ila kukimbilia ni kwamba unaenda ili nipumzike kidogo, mambo yakiisha nyumbani huku nilipotoka nitarudi. Unakuwa mkimbizi. Kwa ukikimbilia unakuwa mkimbizi, lakini ukirudi unakuwa ni mtoto wa hapo ambapo unapokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja kidogo hivi, ulishawahi kuwaza? Mimi tangia niko mdogo unaona mtu akifunga goli, kuwa amefungua, alafu anakimbia anakimbia anakimbia, alafu anafanya hivi. Hivi hapo unajifunza nini hicho? Anafanya hivi. Alafu anafanya hivi. Yaani kuna hicho kitu. Au mwingine akifunga goli, alafu anakimbia anakimbia, anafika chini, fanya hivi. Ushaonaga hiyo? Hivi ukikaa hapo unajifunza nini? Mwingine unakuta anafanya hivi. Umeshaiona hiyo? Sasa wewe ukiwa kama mwanafunzi unaona kile pale kinafanyika, kuna kitu unakiwaza. Manake nini? Manake nini? Kufanya hicho kitendo, kufanya hivyo, yani manake nini? Kinakupeleka wapi? Mimi tangu mdogo nilikuwa nikiona kile kinanifundisha kitu. Sijui kama nyie mlikuwa mnajifunza kwenye hicho kitu. Afu mbaya zaidi nikiona waimbaji wanaimba, wanakuja, nakuja mbele zako Baba. Yani ananyosha hadi mkono alafu anaangalia, ni wewe tu Bwana. Yani ananyosha alafu anaangalia. Umeona? Yani sehemu zote, hakuna sehemu ambapo naona watu wanaimba alafu wanaonyesha ishara tofauti na hizo. Sasa mimi nilikuwa sidili na maneno, nadili na zile ishara ambazo zinaonesha sehemu. Zinaonesha sehemu. Nakaa najiuliza hiki kitu manake nini? Mwisho wa siku, kulingana na uelewa wangu wa kipindi hicho, nikaelewa kwamba wanaponyosha hivi manake wanaonyesha Mungu aliko. Sijui kama nyie mlikuwa mnaelewa tofauti, mimi nilivyokuwa naelewa. Ni wewe tu, manake Mungu yupo mahala sehemu fulani. Anapofunga goli alafu anainama chini anafanya hivi, manake ni kama vile Mungu yuko pale, alafu mimi niko hapa nimefunga, alafu nina msujudia. Sijui umeshaona? Yani yuko tofauti na mimi, yuko sehemu nyingine. Alafu yule mwingine anayefunga goli, alafu akienda anafanya hivi.
Yaani maana yake anaendelea kudhihirisha kwamba Mungu yuko juu. Lakini na mimi nikaa katika mfumo huo, ni kweli hicho nilichokuwa nakiwaza, Mungu yuko huko. Inaonekana kuna mafundisho fulani yalipita yakatuelekeza kwamba Mungu yuko huko, alafu yakaathiri karibia dunia nzima, kwamba Mungu yuko mahala fulani, inabidi tunyoshe. Labda kwamba wenyewe walikuwa wananyosha, wanaamini Mungu yupo kwao, lakini hii ilikuwa ni ishara tu wanafanya hivi. Lakini kwa namna hiyo, ukiwa na mentality hiyo, manake wewe unakuwa bado una ile setup ya kwanza ambayo inayokufanya uamini Mungu hauko naye. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda nikasoma Wakorinto wa kwanza. Naomba unifungulie hapo kiongozi. Wakorinto wa kwanza 3, soma pale 16 pale. Nikasoma hapo 3:16. Nikaanza kuona vitu tofauti. Nikasema watu wanavyofanya hivi mbona ni tofauti na mistari inavyosema, au wenyewe wanaitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wenyewe wanaitoa wapi? Naomba usome.
Yeah. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Umeona hicho kitu cha kwanza? Unajua ukisema roho wa Mungu ndiyo Mungu mwenyewe. Kitu chochote ukitoa roho yake, maana yake ukitoa roho maana yake umemtoa yeye wote. Sasa kama roho wa Mungu anakaa ndani, hii maana yake nini? Baba, afu naangalia juu. Hii anakuwa anawaza kwamba Mungu yuko ndani, alafu anafanya tu hivi kama ishara, au anataka kutudhihirishia kwamba Mungu yuko juu. Bwana Yesu asifiwe. Malizia.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana
Zaidi sana, ishi hapo. Hiyo ni sehemu ya kwanza, alafu ni sehemu nyingi ambazo zinaonyesha kwamba Mungu yuko ndani yetu. Ukifungua hiyo hiyo tena Wakorinto wa kwanza, au kuna mtu anasoma? Okay, tunaendelea. Zaidi sana ikanipeleka niende nikasome Warumi 10. So nenda Warumi 10. Warumi 10. Warumi 10 ukianza mstari ule wa 6. Soma mstari wa 6.
Warumi 10 nasema, bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni?
Yanena hivi. Mbinguni.
Yaani ni kumleta Kristo chini.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna issue ya shuka Bwana shuka. Ukisikia nyimbo kama hiyo unahisi Mungu moja kwa moja yuko mahala fulani juu, shuka maana yake ashuke. Na ukisikia nyimbo panda Bwana panda, maana yake automatiki yupo chini, anatakiwa apande. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kama ananiendelea kuniletea picha kwamba Mungu siko naye, ila Mungu yuko mahala fulani, anatakiwa ashuke au apande. Endelea kusoma.
Warumi 10:8 na ni 7 anasema, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni? Yaani ni kumleta Kristo Juu kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje?
Yanenaje?
Lile neno li karibu nawe,
Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako Unaona sasa sehemu ambapo Mungu yupo.
katika kinywa chako na katika moyo wako.
Hapo tulikuwa tunazungumzia haki. Usije ukasema umlete Mungu chini au yuko chini umlete Mungu juu, bali Mungu yupo karibu na wewe katika kinywa chako, katika maneno, katika moyo wako. Manake nini? Manake ni kwamba Mungu yuko ndani yetu. Kama ametufanya yeye kuwa hekalu, yeye anaishi kwetu. Kwa hiyo manake ni kwamba sisi tunaweza, ukiwa unaongea, unaweza ukaongea ukawa huongei wewe, bali ni Mungu ndo anaongea. Napendaga sana anavyokuwa Mungu anazungumza kwenye wakati wa kubariki Tanzania, Afrika na ulimwengu. Kila tunavyoanza hapa, na bariki ulimwengu, unahisi ni wewe ndo unaongea, ila ni Mungu aliye ndani ya roho yako ndio anaongea, hauongei wewe. Ndio concept ya kusema nabariki watoto. Maana yake usijiweke wewe, mwache yeye aliyo ndani yako aongee. Nina program ya wiki ijayo, nitakuwa na praise hapa siku ya Jumamosi au siku ya Ijumaa. Nataka ibada ijayo Mungu aongee. Maana mtoto ameongea sana. Mtoto ameongea sana. Sasa nataka ibada ijayo yote, mtu atakaye kuja kuzungumza maneno hapa azungumze Mungu ndo azungumze. Tutakavyokuwa tunaimba hapa aimbe Mungu. Aimbe. Tutakavyokuwa tunafanya chochote, yani manake ni ibada ya Mungu. Tutoke kwenye ibada ya mtoto wa Mungu, twende ibada ya Mungu mwenyewe. Manake Mungu aseme kama nabariki na bariki. Sasa haiwezekani ibada ya Mungu afu mtu aje hapa asende shuka Bwana shuka. Ashuke Mungu gani mwingine wakati yuko ndani yako? Manake nahitaji nyimbo ambazo zitakuwa zinasema nimeshashuka. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji nyimbo ambazo zinasema kwamba uwepo wako, hiyo tunaicancel, tunakuja uwepo wangu unakuangazia. Yaani tangu mwanzo tukianza hapa maneno ya kubariki Tanzania, kuanzia hapo tunatembea kama Mungu anavyotembea. Sasa nitashangaa Mungu atakavyoanza kuomba baraka. Nitashangaa sana. Mtu anakuja hapa anaanza kuomba. Yaani Mungu sasa anaomba uwepo. Yaani sijui hapo mnanielewa kidogo. Mungu amekaa sasa anaomba uwepo. Uwepo upi wakati wewe ndio yeye? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufike kwenye hicho cheo. Jumapili ijayo itakuwa ni ibada ambayo ni ya juu, haijawahi tokea. Tutaimba nyimbo zote katika level ya kiungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio atakuwa anazungumza, sio sisi. Baba Mzee Neema, karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Uzungumze. Jamani, nyinyi ni baraka sana.
Hiki ni kizazi kisicho dhambi, si ndio? Kwa hiyo hiki kitu hakiwezi kuonekana kwa kizazi kisicho dhambi, si ndio maana yake? Nimefurahi jinsi ilivyowekewa XXX. Kwa hiyo kizazi kinachoishi ni hiki. Kwa hiyo ni baraka sana. Wakati naanza naandika hicho hapo, nikawa nasema hiki ndicho Bado kimeumeza ulimwengu, kimeutawala ulimwengu. Ulimwengu wa watu ambao bado hawajaelewa yawapasayo kufahamu. Kwa hiyo ulimwengu umemezwa na hicho. Yaani mtu akiamka anaangalia kitu kinachoitwa torati ama sheria. Na kama akitazama tu sheria ataona hii. Na kama akiona hii lazima ataona hiyo. Maana yake mtu anatembea katika hali ya kufa kufa tu, kufa tu, kufa tu, yani kufa tu. Niliwahi kusikia waimbaji fulani maarufu sana. Waliimba wakasema wao ni marehemu watarajiwa. Kwaya hiyo nzuri sana na ilikuwa inasifika sana. Alafu anasema wanatembea wakiwa marehemu. Unajua kwa nini? Ni hii. Hakuna mtu anaweza kuwa mzima kama hii bado imekaa kichwani kwake. Yeah. Kitu kinachozungumza makosa ama ukosefu. Kwa hiyo kama hii bado imekaa vichwani mwa watu, ni haki waimbe waseme wanatembea wakiwa marehemu, kwa sababu hii imesha kumaliza. Ukitoka mahali hapa ni hapa, na ukitoka hapa ni hapa. Kwisha habari. Kwa hiyo sasa kizazi kisicho dhambi ni wakati wao sasa, ni wakati wa hicho kizazi kufikia ulimwengu wa watu hao. Nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Jumapili iliyopita nilikuwa nasema kujifahamu. Kama mtu hajatoka hapa, kujifahamu ni shughuli. Utamlazimisha ajifahamu, mwambie wewe ni wa thamani sana, wewe uko vizuri, yani wewe mazingira sikutishe. Bado hii kama bado inakiriki ndani ya fahamu, ataamini saa hiyo amekusikia kwamba mimi ni salama ndio, lakini baadaye. Lakini kwenye kizazi hiki sasa mambo yale yamezikwa. Hii haki, imani, haki na uzima ndio vinatawala sasa. Ninyi ni baraka sana. Baraka sana. Mmenifanya kuwa na mzigo mwepesi sana. Najisikia raha. Najisikia ya. Sasa mambo yanakwenda. Mambo yanakwenda. Asanteni sana vijana kwa kuyafahamu haya. Na kwa kuwa mmeyafahamu haya na mnayazungumza, najua mtayasema sana kwenye ulimwengu. Kwa yale ambayo kaka alisema ya kwamba ninyi ni chumvi ya dunia, sasa yanatimia. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, sasa yanatimia. Sasa yanatimia. Wewe ni baraka sana. Kazi moto, wewe ni baraka sana. Kuna mahala sasa tunaenda kuishi, tunakaa, kwa maana kuna mahala ambapo wana wa Mungu wamepafahamu sana kuwa ni kwao, ni mahala pao, lakini hawajaishi. Hawajaishi. Na ili ujue kwamba hawajaishi, wasikilize katika kutamka, katika kuzungumza kwao, katika kuomba kwao, wanapokuwa naomba sema bado hawajaishi. Bado hawajafika nyumbani kwao. Zungumza sana hicho. Zungumzeni sana vitu hivi, zungumza sana vitu hivi. Nikisema tuzungumze sana vitu hivi nina maana kwa sababu ninaona mahala ambako watu wapo. Kukikucha kwenye siku za ibada, utasikia makelele ya wana wa Mungu jinsi wanavyozungumza mambo ya ajabu. Tunakuja mbele zako, tumekukimbilia. Sisi ni wenye. Hatustahili kabisa. Mambo ambayo yanaumiza kweli kweli. Lakini Baba ametukuzwa sana kwa kuwa wana sasa wanafahamu haki zao. Sasa wanafahamu haki zao kuwa wao ni wakina nani. Paulo anauliza, hamjui? Hamjui? Hamjui ya kwamba ninyi mmeshakwisha kuwa makao ya Mungu, nyumba ya Mungu, na ya kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Bado hamjui? Bado hamjui? Lakini atukuzwe Baba, sisi tunajua.
Na ya kwamba tutahakikisha ulimwengu unajua. Na kizazi kisichokuwa dhambi sasa ndicho kinachoangaza na kutawala na kusikika katika ulimwengu wa mataifa. Ni sana. Takatifu, karibu sana. Wewe ni baraka sana. Karibu sana. Wewe ni baraka sana.
Yeah. Imekuwa njema sana. Kristo ameongea juu sana. Nisema mtu yoyote humu ndani akisimama akiongea lazima ataongea viwango vingine kabisa. Tumemsikia Kristo George ameongea sio kawaida, viwango vya juu sana, na hasa pale aliongea kwamba Torati ilikuja ili dhambi iwe mbaya, lakini mara kwingine akaenda akasema iwe mbaya mno. Sijui kama umeelewa hilo neno, ili iwe mbaya, alafu wengine akasema iwe mbaya mno. Akasema I wish kanisa lingeelewa hichi kwamba kumbe Torati kazi yake ni kufanya dhambi iwe mbaya mno. Yaani maana yake ni kwamba watu wanazo dhambi, watu wazinifu tu, watu wezi wa kawaida, watu wasengenyaji, ila Torati inapokuja inawafanya wanakuwa wazinzi mno, inawafanya wawe wezi mno, inawafanya wawe wasengenyaji mno. Yaani haiwasaidii kuwatoa hata kidogo, haiwapunguzii chochote, isipokuwa inawaongezea mzigo mkubwa kabisa ya kuonekana kwamba wao ni wakosefu sana. Hatuwezi kuendelea kujitafutia namna ya kuonyesha tulivyo wakosefu sana. Lakini kuna maneno fulani alizungumza akasema Torati ni kivumishi. Si ndivyo umesema? Yaani kama ni kitu kinacholeta mvumo wa juu. Kiswahili nafikiri kuna neno fulani inaitwa kivumishi au vivumishi. Hebu nitajie viwili vitatu vya vivumishi. Wewe soma Kiswahili.
Kivumishi ni maneno yoyote ambayo yanatoa sifa juu ya jina au nomino. Kwa mfano, yani inaelezea uzuri au sifa ya hicho kitu. Kwa alivyoileta kwamba Torati ni kivumishi, maana yake ndio inatoa sifa ya dhambi.
Sifa ya dhambi.
Sifa ya dhambi.
Hebu tupe mfano mmoja wa kivumishi mwalimu. Huyu ni mwalimu by the way.
Kwa mfano labda nikatoa sentensi hii, mtoto mdogo. Neno mdogo linavumisha, linatoa sifa juu ya mtoto.
Ya yule mtoto. Kama ni mdogo.
Ni mdogo.
Kwa hiyo imevumisha umri wa yule mtoto.
Limevumisha
Maana tumeshasema ni mtoto. Lakini tungeweza kuishia kusema huyu ni mtoto, afu ikaishia hivyo. Lakini likaongezwa neno mdogo ili kuvumisha sifa ya yule mtoto kwamba ni mdogo. Sasa Torati imekuja ili dhambi iwe mbaya sana. Kwa hiyo ifanye nini? Ili ivumishe ile dhambi, ivume ile dhambi, ichukue sifa yake, yani kwamba huyu jamaa ni mzinzi kabisa. Yani maana yake ukiwa mna Torati wanaweza kuwepo wazinzi wengi tu wamejaa humu kanisani, lakini hawana sifa ya uzinzi. Yani hamna mvumo wa kusema hawa ni wazinzi sana. Kwa hiyo Kristo ameongea juu sana. Mimi namshukuru Mungu kila ninavyoona Makristo. Na niseme kitu kimoja. Nilikuwa namwambia mama wa Neema hapa, nikasema ni huyu dogo ni mwalimu mzuri. Si kama mmeona. Nimwambia hapa, nikamwambia huyu dogo ni mwalimu mzuri. Atafanya vitu vya ajabu sana. Atafanya vitu vya ajabu sana. Mimi nakumbuka siku ya kwanza nimefundisha nilikuwa natetemeka. Siku ya kwanza kabisa nimefundisha. Tena ilikuwa sio darasa hata la watu wengi hivi. Hivi kule kwa Justini tulikuwa watu wangapi? Tulikuwa wachache sana. Labda watano au sita tuko hapo. Lakini nimepewa pale kufundisha, nilisikia nilikuwa natetemeka. Lakini Kristo ameongea kabisa na confidence.
Kaweka mifano hapo, kaweka vitu vimetoka kabisa, dunia nzima imeona. Kwa hiyo atafanya vitu vya ajabu sana. Kila mmoja atafanya vitu vya ajabu sana. Geoffrey ameongea juzi, watafanya vitu vya ajabu sana. Yaani tuwe tayari kuona vitu vya ajabu sana. Amen. Nimekuwa sitaki kuzungumza leo, sijisikii vizuri. Nimekuwa wiki nzima nilifiwa, nimesafiri katika kipindi cha siku 3, nimeenda Rorya na kuzika na kugeuza. Nimerudi jana usiku sana. Kwa hiyo nimesikia hali yangu. Mwanzo nilimwambia Kazimoto, sitaongea. Lakini askofu alipokuja hapa sasa, unajua level zinatofautiana. Kazimoto naweza akaniambia nije, naweza nikamwambia sitaki. Lakini askofu akishasema nije, siwezi kuresist wito wa askofu. Hata kama ni msaidizi wangu, lakini ni askofu amekuita, si ndio? Kwa hiyo nimesimama nizungumze kwa sababu ya wito huo. Lakini pia nichukue tu nafasi kumcompliment George kwamba I salute you, are a great preacher, great teacher. Yani sana, wewe ni mwalimu kabisa, konki kabisa. Sana sana. Pastor Eric yupo. In fact, nisiseme hayo mambo yake. Pastor Eric tumrudishie nyumba yake aendelee. Karibu Pastor.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Ninyi ni baraka sana. Na tumekuwa na wakati mzuri, tumeyasikia maneno. Brother, Mungu akubariki sana. Actually wewe ni baraka sana. Unajua hii sentence za kilokole bana mpaka tuje kuzitoa. Da. Wewe ni baraka sana brother. Yaani umenipa phrase mpya. Tumezoea kwenye dini, tumezoea kufundishwa mshahara wa dhambi ni mauti, yani tumekaa hapo. Lakini nafikiri hata siku ile tunazindua the sin free generation, tuweke phrase mshahara wa haki ni uzima wa milele. Sisi tutembee humo, yani sisi tuko kwenye mshahara wa haki, tumeipokea haki na mshahara wake tunao uzima wa milele. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli Mungu ni mwema sana. Maneno haya ni mazito, alafu unakaa chini unakula shule taratibu, yani kinamegwa kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Walimu wa design hii wakimaliza alafu hujaelewa, itabidi wewe mwanafunzi umuone mwanasaikolojia, labda somehow somewhere something is wrong. Kuna walimu ambao wakifundisha ukitoka hujaelewa hatushangai sana. Kwa sababu tumepita pita chini ya walimu kadhaa kadhaa mashuleni huko. Kuna mwalimu anaweza kakaa hata masaa mawili anafundisha, alafu kitoka hapo kuuliza bwana mwalimu kafundisha nini? Huna unachokijua. Lakini kuna wengine simplistic lakini unaelewa. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Nobody can change you. Nobody can change you. You can change yourself. Hakuna namna utaweza kuondoa uchungu ndani yako kama wewe mwenyewe hujataka. Tutalia sana, tutaomba sana, tutafunga sana, lakini kama ndani yako bado hujaamua, ni vigumu sana. Watu tunatembea na maumivu, tumewashikilia waume zetu, tumewashikilia wake zetu, tumewashikilia watoto wetu, tumewashikilia majirani zetu, tumewashikilia wafanyakazi wenzetu. Ni ngumu sana. Amua mwenyewe kutoka ndani, kwa sababu nataka nikwambie huo ni mzigo umeubeba kabisa. Utapiga maombi hapa pastor anavyoongea, lakini ndani bado hujaamua kuachia. Ila Tunakuona kwa nje unalia sana, lakini ndani unasema haiwezekani. Yaani yule nataka nifahamu mimi ni nani. Hakuna mtu anataka kukufahamu wewe ni nani. Tua hiyo mizigo. Narudia tena, itue. Inaumiza, inatesa sana. Mahusiano mazuri na watu unayatengeneza wewe mwenyewe. Mahusiano mazuri na mume wako unayatengeneza wewe mwenyewe. Ndio maana siku zote mimi wanawaambiaga, usiniletee tatizo la ndoa yako. Unajua kabisa kwamba mume wako anapenda nini, anapenda uweje, wewe unashindana naye. Alafu unataka uje hapa eti tukuombee au tufanye maombi. Wewe ni yaiviza. Alo? Alo? Tumefundishwa hapa nguvu ya torati ni dhambi na nguvu ya dhambi ni mauti. Mimi naamini kwamba we ni mfalme. Alo? Na mfalme wa Mungu mimi naye mfahamu ni yule mwenye haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Sasa unataka nani akupe amani? Nani akupe furaha? Raha jipe wewe mwenyewe. Usisubiri kupewa, utasubiri sana. Mwisho wa siku mauti unakukuta. Alo? Kuna watu wanajiua wenyewe. Kamkamatia jamaa yake hatari. Then what? Hapana. Hapana. Mimi nilijiponya mwenyewe kabisa. Huna mahusiano mazuri ya watu. Wewe kila mtu ni mgomvi wako. Alafu siku linapokukuta jambo, huendi kwa watu, hujitoi, hufanyi chochote kwa watu. Lakini linapofika jambo lako unataka watu tuhangaike na wewe, tutakaa pembeni. Na kuna watu wengine wanatambia pesa yao. Mimi nina pesa. Nataka nikwambie pesa sio kila kitu. Ni kweli pesa unayo, lakini rasilimali watu ndio kila kitu. Kwa sababu utakuwa na pesa yako, utakuwa unatoa tu michango kwa watu kwenye harusi, kwenye misiba, lakini sura yako haionekani. Siku litakapokukuta la kwako, na wewe tutafanya hivyo hivyo. Nikuulize swali, inazika pesa au inafanya sherehe pesa au sherehe ni watu? Na watu wenyewe ndio kina nani? Si ndio sisi? Mnajua ulokole wa kijingajinga mimi sipendi. Tukuone kwenye kila kona upo, tukuone kabisa, ili siku itakapokuwa la kwako na wewe utuone, ili usianze lawama kwamba wakati nilikuwa napita kwenye ABCD sikuona mtu, nimeteseka mwenyewe, nimehangaika mwenyewe. Wewe unahangaika na vya watu. Ndio maana nimesema nataka kuongea na wanandoa wanaotaka kuingia kwenye ndoa na ambao waliona ndoa sio. Hakunaga kitu rahisi. Popote penye mafanikio pana maumivu makali. Huwa napenda kutoa mfano wa mua. Mara nyingi mua tunapenda kula kuanzia kule ambapo sio kutamu, si ndio? Ili tumalizie kwenye nini? Kwenye utamu. Ukianza kwenye utamu utaishia pabaya. Lakini ili uende kwenye fundo lingine, lazima ung'ang'ane na lile fundo ulitoe, ndipo uingie kwenye kipingili kingine. Unahangaika tena lile pingili tena mpaka ulitoe ndio uingie kwenye kipingili kingine, si ndio?
Lakini katika kulitoa lile fundo unaweza ukang'oa jino, lile ganda la mua linaweza kukata, lakini nia yako ufike pale. Ukishindwa kutoa ili fundo ndio umekwama hapa, na ndio wengi wanakwamaga hapa. Anatafuta msaada wa kisu wakate. Sasa kisu hakipo, unatakiwa utoe wewe uende kwenye utamu. Na je, ukishafika kwenye utamu unajisikiaje? Si unajisikia la? Mbiwi. Unakabiliana nazo. Msimuone huyu dokta yuko hapa leo kafanikiwa. Haikuwa rahisi. Na nimetengeneza kitabu changu, kikisoma utalia. Namshukuru Mungu kimetoka jana. Nataka nikipitie kimekosewa wapi wapi wapi. Nataka kila mmoja akisome. Utalia machozi. Alafu utaona kumbe na wewe unaweza. Halo? Halo? Usikatishwe, yani usiogopeshwe na changamoto. Hivi vichangamoto vipo tu na havitakaa visiwepo. Na bila changamoto wewe hatuwezi kukuita mshindi. Unataka tu uitwe dokta? Kivipi? Unataka uitwe superman, superwoman? Kivipi? Unataka uitwe malkia wa nguvu? Kivipi? Unataka uitwe mwanamke mpambanaji? Kivipi? Unataka uitwe shujaa? Kivipi? Kwa ushujaa upi uliokuwa nao? Tuuone na uonekane. Hello? Wana Mungu, mmekuwa wanyonge sana. Kwa nini mimi niko hivi? Kwa nini? Pambana. Au sio askofu? Eh? Usikae unanioneonea wivu. Njoo niulize, mama uliwezaje? Mbona mimi nashindwa? Mbona mimi nafeli? Kila ninavyojaribu kupiga hatua nashindwa. Najikuta muda wote nadondokea nyuma. Unatakiwa udondokee mbele ili uwe umepiga hatua nyingine mbele. Ukidondokea nyuma ni kwamba umerudisha hatua nyingine nyuma. Sawa? Tuache kulia, haitasaidia. Hakikisha unaipambania ile changamoto, unakabiliana nayo mpaka unafaulu. Ndio maana niko hapa, nitumieni. Hamtaki kunitumia. Freemason huyo anatuchanganya tu hapa saizi, mimi hata hela kula sina. Unajichanganya mwenyewe na unajizingua mwenyewe. Njoo nikuzingue. Lakini naamini inawezekana. Tunaomba, ndiyo kweli tunaomba, lakini chukua hatua. Sipendi mimi mtu analialia ovyo. Nini? Wapi unafeli? Tukusaidiane. Nitumie. Kaongea hapa mzee wa neema kwamba yeye sasa hivi hata akinani wapo watu. Na ndio neno lake kila siku anasema, sio anajitabiria, mie ndo no. Lakini lisemwaga lisemwalo lipo, kama alipo linafanya nini? Linakuja. Anaongea vitu vizito sana. Na hapo alipo amejikaza. Anaumwa kweli. Ila kipo kifaa kingine kiko pembeni. Namwambia wewe. Nimemuinua, nimwambia twende church. Hata mimi sio kwamba siku niko vizuri. Lakini ukiniona niko vizuri, I say hatari. Nawaomba ndugu zangu, tujipambanue sisi wenyewe. Tujisimamie sisi wenyewe. Toa mauchungu yote yaliyoko ndani mwako. Toa maumivu yote yaliyoko ndani yako. Tupa kule. Alafu wewe chapa lapa. Mtu anakuzingua, mwambie kaa pembeni kwanza hapo. Alafu kirudi baadaye unamwambia vipi? Bado vichomi vyako viko pale pale. Akiviendeleza wewe muache. Endelea na mambo mengine.
Lakini dawa sio kumwacha. Utaacha afadhali, utakutana na potelea mbali. Uko tayari? Wanaume baba yao huyu na wanawake baba yao huyu mmoja. Ni wewe tu kujua magugu yako wapi, manyasi yako wapi, tupa kule magugu, weka nyasi huku, chapa lapa. Sawa ndugu zangu, mko tayari kutoa maumivu mliokuwa nao mioyoni mwenu? Uchungu uliokuwa nao uko tayari? Uko tayari kumwachilia mme wako? Uko tayari kumwachilia mke wako? Uko tayari kuachilia watoto wako? Uko tayari kumwachilia bosi wako? Uko tayari? Uko tayari? Achia. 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 Raha jipe mwenyewe. Furaha jipe mwenyewe. Mtu asikupunguzie mwendo. Alisema hapa Machumvi, tusipunguziane mwendo bwana. Vipi? Halo? Naumia sana kuona wana wa Mungu mnalialia. Baba nisaidie. Baba niko hapa. Baba wewe jisaidie mwenyewe. Kwa sababu wewe ni Kristo. Huyo Kristo atokea wapi tena? Eti chumvi. Sana sana ukija kwangu na utajifunua, naweza pia nikakutangaza vile vile. Huyu naye kila siku lele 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 lele. Jiponye mwenyewe. Achilia. Na ukiachilia kitu ambacho umekishikilia hapa kwenye moyo wako, unaonaje unavyokuwa mwepesi? Unaonaje unavyokuwa na furaha? Unaonaje? Moyo umebeba mume, huo umebeba watoto, huo umebeba jirani yako, huo umebeba bosi wako, huo umebeba mchungaji wako. Unawapeleka wapi hiyo mizigo wewe? Tua. Tua sasa hivi hapa. Tua hiyo mizigo. Ni mizito mno. Utakaribisha wageni wasiokuwa na maana. Wakina pressure hawatakuacha. Wakina sukari hawatakuacha. Mwisho wa siku bonge la stroke. Alafu unatuacha sio tunapeta yani kwa raha zetu. Hello? Ukilala hapa mimi sinaolewa. Si walisema kifo ndio kitatutenganisha? Chumi, mbona unacheka? Na ni hivyo. Ni hivyo. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, tujipe la wenyewe. Tusijiumize mioyo yetu. Huyo huyo uliopewa ndio wa kwako. Ni kichomi ndio, ni kichomi. Ni wa kwako. Mbadilishe. Mwanaume anambadilisha mke wake awe vile anataka yeye. Na mwanamke alikadhalika anambadilisha mume wake awe vile anataka yeye. Yaani tunabadilishana kwa sababu kila mtu amekuja na tabia zake. Tubadilishane tu, tutengenezane tu, tusiwe wa binafsi. Kwa sababu wewe ulitoka kwenu, Siza alitoka Musoma, mimi nikatoka Tabora. Tukakutana, tukaunganisha, tukaungana hapa, tukamleta kina Vanessa. Sasa leo mwanao ananiambia toka kwenda kwenu, na wewe nenda kwenu. Kwenu Musoma, kwetu Tabora, hapa kwa Vanessa. Haya, kila mtu aanze kuondoka. No, tusisitishane nyau. Mnapokuja mnaunganisha familia, mnakuwa kitu kimoja, mnavumiliana, mnabebeana mizigo. Hatutakiwi kuwa binafsi. Kwa sababu chuki yangu mimi na Siza namuumiza nani? Vanessa. Alo? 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 Binafsi nachukia kuachana. Sio kwamba mimi ni mzuri sana kwa Siza, niko mwema sana, wala sio kwamba Siza ni mzuri sana, yuko mwema sana kwangu. Tunavumiliana, tunabebeana mizigo. Kwa sababu ningekuwa kumwacha Siza, labda leo ningekuwa na wanaume hata zaidi ya 20 na mwisho wake hata yeye. Lakini hayupo mwanamke aliyekuwa hivi utakao umuone na hajazaliwa na hata kaazaliwe. Na hayupo mwanaume aliyekuwa hivi wala hajazaliwa na hata kaazaliwe. Yaani ukikutana na kichomi chako ndio hicho hicho. Kwanza mnavyochoona unajua kuna raha. Mimi huwa na enjoy mwenzenu. Sasa Akinichoma hivi na enjoy, nitanuna, nitakasirika, nitafanya nini? Tukija kupatana, mambo yanakuwa kunoga. Tena kunoga kweli kweli, kwa sababu salisha sahau kunitongoza tongoza yale mapenzi mapenzi. Sasa mnapokaa sawa, unajua dia. Yaani mpaka dia unaanza kuitwa. Kwa wewe mama. Alo. We vipi? Unajua sijapenda tabia zako. Hivi wewe wapi? Unakutana na lugha kama hizo. Lakini mkishachomana, na kuna vichomi vingine vipo kweli kweli ambavyo vinatakiwa kweli ukimbie. Lakini mkishapatana, lakini dia, kwani basi najisikia la nalala na pale na kifuani. Nasema sasa hivi kumbe unajua kupenda eh? Iko hivyo. Naanza tena kudeka, nadeka tena kwa upya, nadeka, nafurahi mno. Na sipo nichoma wakati mwingine nakumbukaga mwenzenu, nasema basi naweza nikalianzisha tu. Nikampa kichomi cha ukweli. Yaani kile nikakasirika hata. Lakini najua baadaye nitaanza kubembelezwa. Afu ya juu leo ndio atakuwa ananisikia hapa, kumbe nafanyaga makusudi. Iko hivyo. Na ukiona hujawahi kugombana na mke wako au na mume wako, huyo mtu hakupendi. Halo? Hakupendi, nakwambia leo. Siku akija kugombana na wewe umeachwa. Sababu hajazoea. Siku leo unasema wagombanao ndio wagombana, jamani semeni basi. Wagombanao ndio. Rudia tena sijasikia ujue. Wagombanao ndio. Mnaogopa kusema? Wagombanao ndio wapendanao. Wakati mwingine wewe lianzishe tu. Alafu uone unapendwa upendwi. Akikwambia chapa lapa, huyo kuna kitu alifuata kwako. Hakukufuata yule Elizabeth mwenyewe. Sababu Elizabeth yuko ndani, sio nje. Yuko. Kwa hiyo msiogope. Alo? Alo? Nimerekebisha ndoa hapo. Uongo? Nimerekebisha ndoa. Chumvi unasemaje? Si ndio tumeanza mafundisho ya ndoa? Kwa tunafundisha wapi? Si hapa hapa? Yes. Sawa ndugu zangu eh? Mimi nawapenda sana. Sana. Wale wanaopitia kwenye changamoto za ndoa, chukua haya maneno niliyokuambia, alafu kayafanyie kazi. Na ukiona mwanaume mwenyewe bado hajakuanza, mama kamuanze tu yani. Yaani dandia tu. Kwani nini bwana? Uone kama atakataa. Alafu hapo hapo ndo mapenzi kunoga yanaanza. Ni hivyo tu, hamna kingine. Hakuna kuloga wala nini. Watasemaga, oh, nenda kwa mganga, kuna uchawi pekee uliobakia ni huo. Hakuna mwingine. Sawa eh? Hello. Hello. Nyinyi ni baraka sana.
Tumefika tamati ya ibada yetu ya siku ya leo, ya darasa letu siku ya leo. Mpaka wakati mwingine, nawashukuru sana wote ambao mmekuja kusikiliza maneno darasani hapa, lakini zaidi sana nimshukuru huyo ambaye anayetuendelea kututazama kwenye TV ambayo inayopatikana Azam, Aza Channel, lakini Star Times pia unaweza ukatupata, decoder zote unaweza ukatupata huko. Mama amesema uchawi uliopo ni kumpenda huyo ambaye amekuchoma. Uchawi uliopo ni kumwachilia huyo ambaye amekuumiza. Uchawi uliopo ambao ni mkubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba huyo ambaye amekukanyaga ukaumia zaidi, mwachilie. Kuna sentensi moja amesema nikimwachilia watanionaje? Sasa ukitaka wakuone mwachilie, ila ukitaka wasikuone muendelee kumshikilia. Message kubwa sana kwako ambaye unaendelea kutufuatilia sasa hivi. Nikuache uendelee na shughuli nyingine na uendelee kuendelea kutazama television yetu bora kabisa, Top Plus Television. Wewe ni baraka na kila kitu kwako kimenyoka. Asante sana.